Wake na Malkia, kuna kitu nilikuwa napenda kufahamu kutoka kwako.
Hebu naomba uniulize ni kitu gani?
Nimekuwa mtumishi kwenu kwa kipindi kirefu sana, kwa hiyo nayajua vyema mazingira yenu. Sasa kwa nini tu usimkubalie mfalme akuoe? Maana unamjali sana kuliko hata anavyomjali mke wake.
He, ni kitu gani hicho unachoongea? Naona sasa hivi tumeanza kuvunjiana heshima eh? Yule ni shemeji yangu, nitaanzaje kutoka naye? Alafu kumbuka yule nikamuoa dadangu. Dadangu akisikia maneno kama haya atajisikiaje?
Nimeuliza kwa sababu nimeona kuna dalili za ukaribu sana na mfalme ambapo sijazielewa kwa kuwa mimi ni mtumishi kwenu.
Yule ni shemeji yangu, kamuoa dadangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikachangia kitu chochote mimi na dadangu, yule ni shemeji yangu.
Mdogo wake Malkia, ni kweli kabisa hujagundua chochote kinachoendelea?
Kwani wamegundua nini? Niambie basi.
Huenda mfalme ana kitu muhimu kutoka kwako, lakini haujakijua. Lakini mi naona kama kuna kitu kinaendelea kutoka kwako.
Kwa kweli hapo umeniweka njia panda, sijui chochote. Yule ni shemeji yangu, karibu wangu mimi na yeye, watu ndo wanavyofikiria basi, lakini ni shemeji yangu mimi, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Lisemwalo laja, kama lipo basi litadhihirika.
Ni kitu gani hicho unachoongea? Naona sasa hivi tumeanza kuvunjiana heshima eh? Yule ni shemeji yangu, nitaanzaje kutoka naye? Alafu kumbuka yule nikamuoa dadangu. Dadangu akisikia maneno kama haya atajisikiaje? Eh?
Samahani mdogo wake Malkia, nilikuwa nauliza tu, lakini sikuuliza kwa nia mbaya.
Nishakusamehe, lakini yasijirudie makosa kama hayo. Kama unayasikia huko nje, ndani kwetu siyalete.
क्या डर है? क्यों डर लगे? तुम्हारी बाबा की महाराजा की गांव और ये इंसान की कैसे की गांव की अंदर, और आप ना याद रखना ये गांव की जी। डर लगे क्या है? क्यों डर लगे? मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, तुम्हारी बाबा की गांव है, महाराजा की गांव है, डर लगे नहीं? मुझे डर लगे नहीं? क्यों डर लगे?
Chomambele, leo nimekuita. Ama zangu ama zako. Sipendi mafumbo yako ya ajabu ajabu mbele yangu mimi, sawa?
Nongwa, katika maisha jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Tena ni mara 10 bora kufa kuliko kufariki.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nitakufa, sio?
Pana, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba ni heri mraba kuliko mduara.
Ujue maneno yako huwa yananisumbua sana na yananipa wakati mgumu.
Natambua uelewa wako ni mgumu kuelewa, ila wazee wa zamani walisema ni heri nitakula nini kuliko nitakula nini, na pia ni bora zaidi kuwa na 50 nzima kuliko kuwa na 100 mbovu. Nongwa, pambana na hali yako.
Onene wakula mama onene.
Yaya Mihambwe
Onene wakula mama onene.
Wakulanga na ngonjo
Onene wakula mama onene.
Yatalyunganya
Onene wakula mama onene.
Olala baba balangwe
Onene wakula mama onene.
Yakulangu nangajo
Onene wakula mama onene.
Onene baba balungwe.
Onene wakula.
Tumalize kabisa. Tuache utani kabisa. Pombe jamani. Huyu si mzee Mpangala huyu. Tumchukue tumpeleke nyumbani. Hii hali ha, atalala hapa hapa huyu.
Pumbavu.
Kumbe jana.
Unataka mpeleka pumbavu. Mma uko mbaka. Mfumelea mimi.
Ah, mzee amekuwa hayo tena.
Sasa
Sisi tulikuwa tunataka tukusaidie tu mzee Mpangala, tukupeleke nyumbani.
shango ama ambaki kitu. Kwa mimi toka kwenu huko huko mimi mnibaki mimi, si ndivyo?
Tutaka tukusaidie tukupeleke nyumbani. Maana tumekuta umelala hapa. Usiku ukiingia itakuwa vibaya hapa, hatari, polini hapa.
Umpeleke kwa mimi kwa mzigo. Umpeleke nyumbani, sio?
Msaada tu kama mwanakijiji mwenzetu.
Kwa kijiji chote hiki ama msaada mpaka umbebe mimi, si ndio?
Mpangala, wewe ni sawa na baba yetu, na pia atangaye sana na dunia, najua hujua mwisho wake. Na siku zote katika maisha ajengaye si alalaye.
Hapo sasa nakwambia. Hapo dogo sio unajua sana kuongea.
Mzee, sisi ni yetu ilikuwa msaada tu.
Hivi una kitu mami, hivi una akili. Yaani mmeshinda kutoa msaada kwa mtemi wenu huko, mnakuja mimi mnamtendea mpumbavu mpumbavu. Hivi mna akili nyie? Ndio akatuma.
Mzee, tusifikie huko.
Akakutuma.
Tusifikie huko.
Safari nyumbani.
Sisi tumetokea shamba, tumekukuta hapa.
Safari nyumbani. Kwa hiyo mmekuta amenikuta mimi mti.
Ndio tukataka kukusaidia sasa kwa sababu uko kwenye hali mbaya.
Mzee Mpangala, naomba ukakae na kutafakari kuhusu juu ya neno hili.
Kwa sababu ndio mzimu wangu, si ndio?
Tambua hakuna mtu ambaye ajuaye kesho yake.
Ni kweli wewe jua.
Kaka, twende.
Mimi najua kesho yangu ni klabuni. Kwani shungi?
Tunashukuru bwana mzee.
Kaya na nyinyi kesho yenu mnajua wapi? Amwezi jua mimi kwenye lita. Sisi. Afa siku nyingine nie sina adabu kwa hili.
Ng'ati kwera ola mamancha sandawe mancha asinege onte. Ila ng'oko mekwe mancha mana kekespo. Akuma tseta. Ng'ati kwe chia so mancha. Onte na kwe ng'ati. Onte de tseta. Mekwera tsahe tehe ki hungwe. Twe kwe labaki tutu anki. Tlabete kwa pewitse. Tlabemu ya sameke.
Onene wakula mama onene.
Yaya Mihambwe
Onene wakula mama onene.
Wakulanga na ngonjo
Onene wakula mama onene.
Yatalyunganya
Onene wakula mama onene.
Olala baba balangwe
Onene wakula mama.
Yakulangu nangajo
Onene wakula mama
Onene baba balungwe.
Mama, kila saa akiumwa anasema hilo neno. Kwani lina maana gani?
Nyumba.
Mama, umemsikia alivyosema nyimbo? Unajua nini kuhusu hicho? Mama, mbona wewe husemi kitu chochote?
Kumbukumbu jisiloka malabata. Kumbukumbu jisiloka malabata. Ogotete kumbukumbu jisiloka malabata teje. Kumbukumbu jisiloka malabata teje. Onene gakula lolele onene. Onene gakula bajango jenene. Ogo batate jonene gakula bajango jenene. E onene gakula batate onene. Onene gakula bajango onene. Onene gakula bajango onene. Ogo batate onene gakula majo onene. Oye onene gakula majo onene. Onene wakula mama. Onene wakula mama onene.
Malkia. Malkia.
Mimi sio malkia.
Aya, mke mfalme.
Hapana. Mimi sio mke mfalme.
Sasa wewe ni nani hapa?
Mimi ni shemeji yake.
Shemeji yake.
Yep.
Una uhakika na unachokizungumza?
Nina uhakika kabisa.
Unaongea lakini sema tu mimi siwezi kusema, siwezi kuona ya moyoni mwako. Japo umeongea wewe, basi acha mimi niamini.
Kweli, kwa nini usitaki kuniamini? Mimi pale nakaa kama ni shemeji yake tu. Mimi sio mke wa mfalme, wala mimi sio mfalme na malkia wa pale.
Mbona nasikia sana huku mtaani wewe ukitembea na shemeji yako.
Unasemaje wewe? Mimi ni wa kutembea na shemeji yangu? Naomba usinivunjie heshima.
Unajua siku zote mimi waga napenda kuongea ukweli pale panapotakiwa kuongea ukweli.
Sasa umeongea ukweli kwa lipi? Umethibitisha wewe mwenyewe?
Nongwe,
Be.
Ibilisi ni mtu na mtu ni mtu.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.